Baada ya kuwa tumejifunza namna ya kusikia sauti ya Mungu na Mungu anavyoongea, natamani tuingie sehemu ya pili sasa. Kwenye maongezi yote kunakuwa na pande mbili. Mungu anaongea na wewe unaongea. Kwa sehemu ya wewe kuongea ndio ambayo ina matatizo makubwa kwa watu wengi. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, nimeweza kuamka saa 8 usiku ndio, lakini nilipoanza kuomba sijui sana naombaje. Nikaanza tu Baba nakushukuru, lele, nikama maneno yameisha. Vyote vilikuwa kichwani vimetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya dakika 10 nikawa nimekaa hapo, nikazubaba, nikaimba tenzi, nikalala zangu. Mwingine amekuja kanisani, kila mtu aanze kuomba. Sasa naanzaje kuomba? Naombaje? Kuongea na Mungu ni kuomba. Kwa hiyo unaposema kwamba mtu anaongea na Mungu, manake anamwambia Mungu zile haja za moyo wake. Tukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35, maandiko matakatifu yanatuambia ilipokuwa alfajiri na mapema, Bwana Yesu kabla kujakucha aliondoka nyumbani kwake. Anasema nyumbani kwake, kwa alikuwa na nyumbani kwake, akatafuta mahali palipo mbali pasipokuwa na watu, akasali huko. Swali sio swali, alienda kusali, alikuwa anasali nini? Yaani anawezaje kukaa masaa 5 amekaa na Mungu anasali? Anasali nini hivi masaa 5 anaongea nini na Mungu? Hilo ndio lilikuwa swali gumu kwa wanafunzi. Sasa nataka leo nikufundishe kwamba unaweza kuongea vipi na Mungu masaa 10 bila kupumzika, bila kuchoka. Ndio somo la leo. Kwa sababu ukijua hilo umemaliza mambo mengi sana kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kununua gari, lakini kama hujui kutumia gari, unaweza kulipeleka mbele nyuma. Unaweza kuligonga likawa ndio kaburi lako. Unaweza kujenga nyumba ya gari kwa sababu hujui matumizi ya gari. Mmeshaona watu wakiwa wanachukua mic, unampa mtu anageuza. Ndio, Bwana asifiwe. Bwana, huwa tuongelee huko. Huwa tunaongelea huku. Au anaiweka mbali. Bwana asifiwe. Lakini hajui kwamba mic inataka, au anachukua anaingiza mdomoni kabisa. Anataka kuitafuna kama bablish. Kwa sababu hajui. Kwa kuna namna ya kufanya mambo yoyote yale. Hakuna kitu kinachokuja automatic. Je, aliyekufundisha wewe kusali ni nani? Unajuaje kama unasali sahihi? Inawezekana unakosea. Tunajuaje? Kwa sababu kama ukienda kwenye nchi ya washamba ukageuza mic hivi unaongea kama mimi ninavyoongea hivi, watasema ni sawa, ndio inavyotakiwa kuongea, na watu wote wakaiga hivyo. Kwa hiyo ina maana inawezekana unaiga watu, kumbe hujui. Leo nataka ujifunze namna gani unaomba. Kwa sababu ukijenga miamba ya maombi humu ndani, yani wote mkawa ni waombaji, wapendwa katika Bwana, hii nchi ni ndogo sana Mungu kukupa neema. Haya maisha ni mazuri sana Mungu aliandaa kwa ajili yako. Anasema haijaonekana bado kile ambacho Mungu ameandalia wale wampendao. Sasa mbona hatuvipati? Anasema mwaomba vibaya kwa sababu hamjui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anaondoka asubuhi mapema alfajiri akaenda kuomba. Lakini katika kitabu cha Luka 4:26 tunaona tena wanafunzi wanamuona Bwana Yesu tena. Hapo alikuwa anaenda na wanafunzi wake, kumbuka. Alikuwa anaenda ye mwenyewe, anaenda kuomba mbali na watu. Luka 3:12 tunaona kitu kingine tena kuhusu maisha ya Bwana Yesu. Nataka tujifunze taratibu. Yaani nataka leo tuanze safari ya kumwangalia Bwana Yesu na maisha yake. Tunamwangalia Bwana Yesu na maisha yake. Luka 3:12. Tunamwangalia Bwana Yesu na maisha yake ya kuomba. Alikuwa anafanya nini? Nataka tujifunze ili tuchukue na sisi, kwa sababu Yesu ndo alikuwa kiongozi wetu. Kwa sababu Bwana Yesu alichokifanya, akasema yeye ndo alikuwa mwanadamu ambaye alikuja katika sura ya Mungu. Kwa Luka 3:12, sikiza kwa makini. Anasema watu wote walikuwa wamekwisha kubatizwa, Yesu naye akabatizwa. Yesu akafanya nini? Kama Yesu alibatizwa, wewe ambaye hujabatizwa, naomba uchukue hatua. Anasema na alipokuwa akisali, alikuwa akifanya nini? Akisali. Sasa kusali ndo alikuwa anafanyaje? Sikiza kwa makini. Mbingu zikafunguka. Hajatuambia alikuwa anasali vipi. Anasema tu alipokuwa akisali. Sasa wanafunzi wanamwangalia, wanamuona Yesu anasali. Anasali nini? Anasema alipokuwa akisali. Kwa hiyo unapoanza kusali lazima mbingu zifunguke. Anasema Roho Mtakatifu akashuka, lazima Roho Mtakatifu akashuke. Anasema kwa umbo la njiwa. Anasema baada ya hapo Mungu akaanza kuongea, sauti ikasikia toka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Kwa matukio matatu. La kwanza, Yesu alikuwa anasali. Swali linakuja, hivi Yesu alikuwa anasali vipi? Yaani pale alipokuwa ametoka kubatizwa akaanza kusali, alikuwa anasali vipi? Alikuwa anakaa anapiga magoti, Alikuwa anaongea nini na Mungu mpaka mbingu zikafunguka? Lakini kitabu cha Luka 5:16 tunaona tena kitu kingine pale. Wanafunzi wanamwangalia tu Bwana Yesu. Luka 5:16, mbele tu ya pale kidogo. Luka 5:16 anasema, lakini yeye akajiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akawapo akiomba. Akaenda sehemu isiyokuwa na watu, akaanza kuomba. Anaomba nini? Mbona mimi nikiomba dakika moja tu, Baba, katika jina la Yesu naomba ugali, mchele na maharage na njiwa, maneno yameisha. Anaomba nini? Anafanyaje kuomba mpaka masaa mengi? Anaweza kukaa chini akapiga magoti usiku mzima. Anafanyaje Bwana Yesu? Watu wengi nimekaa nao, tunasema twendeni tukaombe. Tunaanza spidi katika jina la Yesu, tunaanza kuomba. Baada ya dakika 10 amekaa pale anaangalia, anachukua kitabu cha tenzi, Bwana ni sehemu yangu. Tumalize tu, anaangalia saa kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya masaa 5 unabaki peke yako. Ndio maana kanisani napenda tuongoze, sema sema sema, kwa sababu inakusaidia kuweza kuomba. Lakini Bwana Yesu alikuwa anakaa peke yake, anaomba nini? Anaombaje? Ndio swali la msingi nataka leo tujibu. Wanafunzi wanamwangalia. Lakini pia sehemu nyingine ni sehemu nyingi, hizi sehemu chache. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28 na 29. Sikiza kwa makini. Luka 9 mstari wa 28 na 29. Sikiza kwa makini. Anasema yapata siku 8 baada ya kusema hayo, Yesu alikwenda kusali mlimani. Alikwenda kufanya nini? Lakini hawajasema alikuwa anasalije. Anasema pamoja na Petro na Yakobo, alipokuwa akiomba, alienda kusali, alafu akaanza kuomba. Sikiliza maneno mawili tofauti hayo. Sio sawa. Kuna kusali na kuomba ni vitu tofauti, nitakwambia. Alipokuwa akiomba, sura yake ilibadilika. Alikuwa anafanya nini? Anaongea mpaka sura inabadilika. Mbona wewe ubadiliki sura? Akati Yesu alisema yale unaofanya wewe na mimi naofanya mimi Yesu, wewe utafanya na zaidi ya hayo. Sasa mbona mambo yatokee yale ambayo Yesu alikuwa anafanya? Kuna nini kilichokuwepo? Sasa unisikilize kwa makini. Wanafunzi ikabidi wamtolee uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 11 wakasema tumekuona ukienda kuomba, ukienda kusali, mambo yanatokea, miujiza inafanyika, mambo yanabadilika. Na mara nyingi unakwenda peke yako, unakwenda peke yako, wala uendi na mtu porini. Umefanya miujiza, umeombea la watu, unatoka unaenda kusali. Unasalije? Wanafunzi wakaamua kumtolea uvivu. Ngoja nikwambie kitu, katika Biblia hii hawakuwahi kumuuliza nataka kutembea kwenye maji tunatembeaje? Hawakuwahi kumuuliza nataka kutoa wagonjwa, kuponya wagonjwa tunaponyaje? Hawakumuuliza. Hawakumuuliza ukitaka kutoa mapepo unafanyaje? Wala hawakumuuliza. Hawakumuuliza ukitaka kwenda mbinguni unafanyaje? Hawakumuuliza. Waliuliza swali moja ambao wanafunzi waliuliza kwenye Biblia hii. Luka sura ya 11, Biblia inasema siku moja au ikawa, lugha niliyotumia mimi Kiswahili cha kisasa, Yesu alikuwa mahali fulani akisali. Hapa anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alikuwa anafanya nini? Alipokwisha sali au alipokwisha kumaliza, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kusali. Leo naomba Bwana Yesu akufundishe kusali. Ukishajua miujiza yote itakufuata. Kwa sababu inawezekana tuombe, lakini unajua unaombaje? Unaanzaje? Jana baadhi yetu tulienda polini huko kwa ajili ya kuomba. Tuliomba toka saa 4 mpaka saa 10 jioni. Na tuliweza kuwa tunaomba muda wote huo, na uko peke yako. Unaomba nini? Na muda ulikuwa mfupi, tulitamani kuomba hata usiku mzima. Ndio maana Jumamosi hii ikimpendeza Bwana, yoyote ambaye atapenda, tutaondoka hapa saa 3, usafiri utakuwepo, tutaenda porini kuomba mpaka jioni saa 11 kwa kutumia njia ambayo nitakuwa nimekufundisha. Na ujifunze kuomba. Kwa kama ulikuwa hujafanya maombi mazuri katika msimu wa maombi wa siku 40, Jumamosi hii Tafadhali jitahidi ufike kanisani na tutakupeleka kule kwenye mlima wa maombi na tutakurudisha hapa ili saa 11 watu waweze kwenda majumbani. Lakini tutafuturu pia kule kule, tutakunywa na chai baada ya kumaliza maombi. Kwa hiyo tunaenda kwenye sehemu ya poli, tunaenda kumtafuta Bwana. Kwa hiyo natamani usiache kupite msala huo. Jitahidi uweze kujumuika na wengine kwa ajili ya maombi ya masaa 9 ya muujiza. Kwa hiyo wanafunzi wanamuuliza Yesu Jumamosi inayokuja itakuwa ni Jumamosi ya mwisho kabla ya Jumamosi ya kumaliza mfungo wetu. Kwa hiyo anasema, anaambia, akawaambia, Bwana tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Sasa leo nataka ujifunze kusali. Sikiza majibu ya Yesu. Mstari unaofuata. Yesu akawaambia, sikiza kwa makini. Mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe, au Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Endelea tafadhali. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Endelea. Utusamee dhambi zetu, kwa kuwa na sisi tunavyowasamehe kila atukoseaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ni hivyo tu. Kwa Yesu ukienda pale usiku mzima unaomba tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaendelea kuomba hivyo. Hatujaelewa vizuri. Bwana Yesu, hebu tuelezee vizuri. Sasa mstari ambao umeelezea vizuri jibu la Yesu ni kitabu cha Mathayo sura ya 6. Nisikize kwa makini ili ukijifunza ujue unaombaje. Inawezekana unaendesha basikeli nyuma mbele, kumbe unaharibu. Juzi nilikuwa nimenunua pasi moja natumia maji. Sasa mimi sikujua kumbe unatakiwa utie maji masaa yote. Kwa hiyo nikaanza kunyosha nguo bila maji, ikaunguza nguo zangu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sijui. Kwa hiyo inawezekana wewe unachukua muda mpaka umefunga siku ya 40, lakini hujui unaomba nini. Upo tu. Uko busy lakini hamna unachokifanya. Natamani leo kama kuna siku umewahi kumsikia Bwana Yesu akiongea na wewe, umsikilize kwa makini. Kitabu cha Mathayo, ili ukitoka leo uwe ni mtu ambaye unajua namna ya kuweza kusali. Sikiza kwa makini. Mathayo sura ya 6 mstari kuanzia wa 3. Mathayo sura ya 6 kuanzia, au tuanze na mstari wa 5. Tuanzie mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena msalipo, tena mfanye nini? Msiwe kama wanafiki. Kumbe kuna kusali kinafiki. Baba, katika jina la Yesu, hey! Unabeba na kitu unatembea huku na kule. What for? Ili watu wajue jamaa, hii mashine ya Mungu hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali, wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Mchungaji ananiangalia pale mbele, asije kuona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unamdanganya nani? Usimdanganye mwanadamu, mimi ni mwanadamu tu. Anasema amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Unapoteza muda. Endelea. Bali wewe nakwambia sasa, usalipo. Anasema usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na kisha funga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini. Kwa hiyo sio maana yake kwamba ukaingia chumbani kila saa. Yesu tumejifunza alikuwa anatoka anaenda wapi? Sehemu isiyokuwa na, tafuta mahali ambapo hapana kelele. Ndio maana siku hizi nasema mimi siwezi kusali bila mziki. Pendwa katika Bwana, huko ni kufilisika kiroho. Ujue tayari umeshaanza kuanguka. Huo ni unafiki. Mziki haukusaidii kusali. Mziki haukusaidii kufanya chochote. Lakini unatakiwa uweze kuwa na mahali palipotulia. Anasema tafuta mahali, tafuta, usio na disturbance na mtu yoyote, kaa porini. Ndio maana Jumamosi nikasema tunaondoka hapa, wale ambao watakuwa tayari tunakwenda porini. Tutaomba huko kumuomba Mungu, tutakufundisha na tunapokufundisha leo utachukua somo hili utaenda kulifanyia kazi. Nakwambia nakufanya. Anasema tuendelee. Endelea.
Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, Baba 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 Baba. Hey, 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 hey. Unapoteza speaker, tuna mic zake hapa. Anasema msipayuke payuke. Anasema kama wa mataifa, maana wao hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Baba unajua mimi, Baba wewe ni Mungu, bahari ya Shamu ulikotea, Unatupigia kelele. Yesu asifiwe. Unataka nini wewe? Anasema usipayuke payuke. Sikiza kwa makini. Anasema wakizani kwamba watasikiwa maneno yao. Twende, anasema bali msifanane nao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Mungu ameshajua. Ngoja nikwambie kitu hapa. Mungu anajua moyo wako. Mungu anaweza kusoma unachokiwaza. Nisikize kwa makini. Mungu anaweza kusoma unachokiwaza, ila shetani hawezi kusoma unachokiwaza. Yaani shetani hawezi kujua mawazo yako. Ndio maana anatumia njia za ujanja ujanja ili ajue. Ndio maana unatakiwa uwe makini na maneno unayosema. Hata kama unasikia maumivu ya tumbo leo hapo, pap, usianze tumbo linaniuma, unamruhusu shetani aingie ili ataki mind yako. Hata kama umeishiwa pesa useme jamani, nimeishiwa pesa msimu huu. No, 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 we don't say so. Kwa sababu unampa nafasi adui yako kujua kilichomo ndani yako. Hata kama una ugomvi sehemu fulani, usianze kusema na ugomvi. No, no, no. Ukishatamka mapepo yanasikia, yanapata ile taarifa, ambapo hawezi kusikia ni kama tunaongea na Mungu wako, kwa sababu malaika wanalinda maombi. Kwa lazima ujue shetani ajue unachokiwaza mpaka umemwambia wewe. Ila ukimruhusu kwenye kichwa chako anaweza kuja kuingia kwenye mawazo yako, lakini Mungu anakujua toka hujaanza kuwaza, anajua unawaza nini. Hiyo ndio siri unatakiwa ujue. Kwa hata kabla hujaomba Mungu ameshajua. Sasa tusikilize kwa makini, tuendelee. Anasema bali nyinyi salini hivi. Nyinyi sasa hapa twende pamoja taratibu, naomba unielewe. Kuna hatua 14 za kusali. Jana naenda na hii sala ya Bwana toka saa 3 saa 4 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni. Sala ya Bwana tu. Nitakufundisha. Nataka ujifunze. Mimi usiku napenda kuamka saa 8, saa 9 au saa 7 wakati nikiwahi. Na naenda na sala ya Bwana tu. Ukishajua namna ya kuomba utanielewa leo, itakusaidia sana. Kwa hiyo hii sala ya Bwana ikae moyoni mwako, kwa sababu ndio aliyokufundisha. Sio sala ya Bwana, ni sala yako wewe. Ndio sala Yesu alitufundisha. Kwa nataka uielewe vizuri. Ndio maana kila tukimaliza ibada tunairudia, maana nataka watu washike katika akili zao na mioyo yao. Twende taratibu. Kwa anaanza anasema, semeni hivi, salini hivi, Baba yetu. Napoanza kusali, mimi naanza hivyo, Baba yetu. Alafu nakaa, Baba wewe ni mwema. Wewe ni Baba. Umeketi mbinguni juu ya mababa wote. Uwezo wako na nguvu. Kisha naanza kuimba, Baba yetu. Niko kwenye maombi. Wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Naenda tena, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Niko kwenye magoti naimba. Ndio nakwambia maneno yanaonekana ni madogo, lakini unaweza kuomba kwa siku nzima neno moja tu, Baba yetu uliye mbinguni. Unaingia ndani kumwangalia yule Baba uliye mbinguni. Nakumbuka Isaya 6:1-5 anasema, mwaka ule alipofariki mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi juu ya enzi, amezungukwa na amekaa juu ya makerubi na maserafi, na kuna watakatifu wazee 24 wanamwimbia mtakatifu. Kwa hiyo huko kwenye maombi unaanza kuimba na wewe, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu. Huko kwenye maombi bado sijatoka hapo, naweza kutumia hata saa nzima, hata masaa mawili namwongea tu, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa kama ulikuwa na baba mbaya duniani, huwezi kumuelewa baba yukoje. Baba akiwa ni baba anayejielewa ni baba mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baba Mungu awaponye humu ndani, sio baba ambao ni wahovyo, si baba ovyo katika jina la Yesu. Unawafanya watoto wawe na laana. Kwa hiyo unabaki na baba yetu. Baba ni mpaji, baba ni mlezi. Ngoja nikwambie, katika dini zote duniani, dini pekee ambayo imeweza kumuita Mungu ni baba ni ya Kristo. Anasema wote waliompokea Yesu aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Kwa sababu ya Yesu Kristo umefanyika mtoto. Kwa hiyo unaongea na baba, sio Mungu. Unaongea na nani? Na baba. Yesu anasema semeni Baba yetu. Ninakaa hapo, kisha natoka naenda, jina lako litukuzwe.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Niko kwenye magoti, hiyo ni saa 10 usiku, saa 8 usiku, naenda kuimba pokea sifa. Niko Baba, jina lako litukuzwe Baba, matendo yako makubwa. Nikiangalia bahari, nikiangalia nyangumi, nikiangalia wanyama, nikiangalia nyoka, nikiangalia simba, nikiangalia chui, Baba, kweli jina lako litukuzwe. Hakuna Mungu kama wewe. Anaendelea, anasema ufalme wako uje. Mungu wangu, nimesubiri sana kurudi kwa Yesu. Natamani ufalme wa Yesu urudi. Lakini hata hapa nilipo, naomba tukaweze kujenga ufalme, sio wa shetani, bali wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ufalme ni wako. Naendelea kuomba Mungu kwa namna hiyo. Kisha naingia tena kwenye kuabudu. Namsujudia Bwana, naendelea mbele. Tuendelee, anasemaje? Mapenzi yako yatimizwe. Baba, ulilokusudia wewe hakuna anaweza kuzuia. Mapenzi yako katika maisha yangu yatimizwe, sio mapenzi yangu. Mapenzi yako. Inawezekana mimi nataka gari, kumbe litaniua. Inawezekana mimi nataka nyumba, kumbe natakiwa nitulie kwanza. Nipe nafasi ya kutulia. Mapenzi yako katika maisha yangu yatimizwe. Sio mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Baba, jina lako pekee, mapenzi yako tu, sio ya kwangu. Naendelea mbele. No, umeruka kitu. Naomba tafadhali tuende pamoja. Rudi nyuma. Anasema hapa duniani kama huko mbinguni. Baba, kule mbinguni kuna amani. Kule mbinguni kuna furaha. Kule mbinguni malaika wanaimba. Kule mbinguni kuna utukufu. Nafika tu naanza kujisikia kuimba tena. Wanaomwimbia Mungu. Niko kwenye maombi. Nimekaa chumbani usiku wa manane saa 9. Wakisema wastahili wewe Bwana. Niko mwenyewe naimba usiku umetulia, au niko porini kule tulikwenda jana naimba mwenyewe kwa sababu niko katika maombi. Anaendelea, sikiliza kwa makini. Umeshamtukuza Mungu, umetengeneza mazingira ya sifa. Sikiliza kinachofuata, tuendelee. Anasema utupe leo riziki yetu. Sasa hapa mimi binafsi naomba nikufundishe. Nimekwambia tunafundisha namna ya kuomba. Umeshamaliza kule protocol zote za kimungu. Umeshaabudu na kusifu. Naomba nikufundishe. Usiende mbele za Bwana huna cha kuomba. Maombi yako kama ukiweza kuiandika, yaandike. Mimi wanakuwa na maombi sio chini ya 6 kila napoingia kwenye kuomba. La kwanza nitaombea kwa ajili ya kanisa. Nitakabidhi washirika, nitakabidhi watu wa Mungu, kwa sababu naomba Baba, leo nimekuja kwako na vitu vinne moyoni mwangu, naomba unisikie, naomba unijibu maombi yangu. Unaongea hii sio za kusema toka shetani, sio naamka saa 9 usiku, shetani shindwa, kimbia. Majirani wanakukimbia, umesikia siku hizo walokole wanafukuzwa nyumba huko. What for? Sio hii nakwambia mimi, nakufundisha kitu. Unaja kuwa na disturbance na mtu, usije kuwa mnafiki. Nitakufundisha. Anasema unaongea na baba kama baba, umeshamtukuza, umeshamuinua. Unamwambia baba, usitoke pale nilipotaka, naomba tafadhali twende pamoja, nirudishe pale pale. Mbona unakimbia sana? Unataka kukimbia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumwambia la pili. Kitu cha pili nachoambia mimi siwezi, naombea familia yangu, naombea mke wangu, naombea watoto wangu. Kila mmoja namuinua, baba, mtoto huyu namuinua mikononi mwako. Hiyo ni sehemu ya pili ya maombi yangu. Namuinua kule aliko, naomba akili njema, naomba ulinzi, naomba afya njema, kila magonjwa ndani yake naomba yaondoke, kila shida katika maisha yake yaondoke, mwepushe na mawaa, mwepushe na mabaya. Naenda mtoto wa pili, naenda mtoto wa tatu, naenda na watoto ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kuwalea. Nikimaliza hapo, naenda sehemu ya tatu, naombea taifa langu. Baba, ninaomba kwa ajili ya nchi yangu, ninaiombea amani. Namchukua rais wa taifa hili, namuinua mbele zako kwa ajili ya madhabahu kuu. Naomba ushike akili yake, ukamuongoze katika haki na amani, ukaongoze baraza zima la mawaziri, neema ikawe juu yake. Ombi la nne sasa, Baba, unajua nataka gari mpya. Hapo namwagika. Bwana Yesu asifiwe. Yale binafsi. Baba, unajua nataka kujenga nyumba, naomba msaada, sina pesa, nikiangalia mfukoni hamna kitu, kwenye akaunti sina hata hiyo akaunti, kwanza madeni yamejaa, naomba neema ya kuweza kutoka hapa, hii nyumba yangu inavuja, nahitaji msaada. Mwambie baba yako, ndio maombi. Naomba kama sehemu hii hapa ndio ya kuomba sasa mambo yako, sio kule mwanzo. Mweleze, wala usiwe na wasiwasi.
Baba, naomba neema kwa ajili ya hili. Naomba usinipungukie. Umesema unipungukie. Sasa unatakiwa ujue kidogo maandiko pia ukumbuke. Anasema Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji. Baba, najua utanipa. Naomba msaada katika jina la Yesu. Baba, naomba neema. Kwa sababu kitabu cha Yohana sura ya 16, usifungue, nitaelezea. Mstari wa 23 anasema niombeni chochote nitawapa. Mstari wa 24, 16 24 Yohana anasema hata sasa mbona muombi? Naomba usife kisabuni mbele za Bwana. Achilia moyo wako kwa ajili ya mahitaji ambayo unaona kwamba Mungu anatakiwa akupe. Acha siasa za kukwambia unajua ukienda kule usianze kuomba mahitaji yako binafsi. Amekudanganya nani? Huyo ni shetani. Biblia haijasema hivyo. Kwa hii sehemu ndio ya kumwagika. Kwa hiyo unaweza kuchukua hata nusu saa nzima au saa nzima namuelezea Baba kuhusu nachokitaka. Nikimaliza hapo naenda kuomba kwa ajili ya kuomba nguvu ya Mungu kwa ajili ya huduma. Nikimaliza hapo naenda kuomba vitu vingine ambavyo navijua. Kwa hiyo nakuwa na maombi ya vitu kama 7 8 kila siku. Namlilia Mungu. Lakini pia kama kuna mtu ananiambia mchungaji, naomba niombee jambo fulani, huwa nakuwa na daftari langu huwa naandika, Baba namuinua mtu fulani. Baba naomba umsaidie kule anakopitia kwenye shida, naomba zile nguvu zimwachie. Naomba msaada kwa ajili ya kijana huyu, Bwana ameomba ajira. Ninaomba neema kule na kwenda kwenye interview, mpe msaada. Ndio maana mchungaji kazi yake kuinua watu katika madhabahu. Ndio maana katika unapopitia katika changamoto mshirikishe mchungaji. Kwa sababu kuna muda naomba wewe hujui. Kwa hiyo nikimaliza hapo naendelea kinachofuata. Twende, anasemaje? Utusamee deni zetu. Kisha nainua mikono naambia Baba, yawezekana katika kuongea, katika kutazama na macho yangu, kusikia nimekutenda dhambi, na kuomba unisamehe. Kumbuka naenda kwa namna ambayo Bwana alituelekeza namna ya kuomba, sio namna ulivyofundishwa. Nikwambia inawezekana unakosea. Ukiingia nyumba ya Bwana, nenda moja kwa moja, anza kutubu kwanza. Nani amekwambia? Umejifunza wapi? Mwandiko wako wapi unatoa? Wewe umetoa wapi hiyo mistari? Ah, nilifundishwa na mwalimu wangu. Mwalimu wako anaitwa nani? Mimi nakufundisha mwalimu anaitwa nani? Yesu. Ndio maana Biblia kitabu cha Zaburi 100 anasema ingieni nyumbani mwako kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu. Hajasema muingie mwanze kufanya toba. Hiyo umeitoa wapi? Hiyo ni ya kwako. Toba inakuja sehemu ya chini kabisa katika maombi haya. Hayo mengine nimekwambia unawezekana umejifunza vibaya. Kwa hiyo unadhani Mungu hakusikii kwa sababu ya dhambi. No, Mungu anakuona. Anajua tunachokitaka. Anasema utusamee deni zetu. Baba, ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya kanisa, ninatubu kwa ajili ya watoto wangu na familia yangu, ninaomba utusamehe. Lakini inawezekana baba zangu alikutenda dhambi, naomba unihurumie. Inawezekana baba nyumba mama yangu, kwa mama yangu kuna madhambi ambayo anakwenda na ile familia, naomba unihurumie, naomba unisaidie. Baba, naomba rehema. Naingia kwenye maombi ya toba. Anaendelea, anasema kama na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Mwambie Baba, kama kuna mtu namdai, kama kuna mtu nimegombana naye, leo natangaza msamaha kwake. Naomba nimsamehe. Sitaki kuondoka hapa ninagombana na mtu. Hapo ndio panakuwa na ngoma. Jana niligombana na mke wangu kidogo. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikishaingia hapa, nikirudi namwambia mke wangu uko salama? Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilitakiwa nimsamehe, sina namna. Siwezi kuamka asubuhi naendelea kugombana naye. Hapana. Usilale na dhambi ya mtu, usilale na kama una mtu unapoingia kwenye maombi unamsamehe. Achia. Kama ni deni achia. Na ameomba mtu hawezi kulipa, achia. Mwache Mungu ashughulike naye. Kwa sababu wewe umesamehewa mengi. Na uko mbele ya Mungu Baba, mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme, ndio mtawala wa dunia. Tuendelee. Anasema na usitie katika majaribu. Hapa naingia kwenye hatua nyingine. Baba, mimi ni mwanadamu. Inawezekana kuna mitego nimetegwa. Inawezekana kuna watu wanakuja wiki hii ambao watanifanyia madhara leo. Naomba Bwana niepushe na majaribu. Kama natakiwa nipite njia hii na kuna matatizo, naomba niepushe nisiende. Kama kutakuwa na ajali kule mbele, naomba nicheleweshe, itokee kitu kingine kitakachonizuia nyumbani nisitoke. Kama kuna tatizo lolote, Baba niepushe na majaribu katika jina la Yesu. Baba niepushe na majaribu, naomba neema niweze kuvuka, kwa sababu majaribu yatanichelewesha na inawezekana nikapigwa majaribu nikaanguka moja kwa moja mazima. Naomba msaada Baba, niepushe na majaribu, majaribu ya macho, majaribu ya masikio, majaribu ya miguu, majaribu ya hatua zangu, majaribu ya watu naokutana nao, niepushe nayo. Anaendelea, anasema na utuokoe na yule mwovu. Baba, ninaomba Kama kuna madhabahu yoyote imekusudia mabaya juu ya maisha yangu, naomba yule muovu anayetumia wachawi, anayetumia washirikina ashindwe asubuhi ya leo. Naomba utume malaika wakapambane naye. Haya ni maombi, sio kusema toka shetani, shindwa wewe, angamia. Huu ni ujinga. Nitakwambia wapi inatumika, sio hapa. Haya ni maombi binafsi. Unaongea na baba yako. Huwezi kuwa unaongea baba, unamwamuru, unampigia kelele nani? Kwani ni mtoto yule? Eh? Baba! Eh! Hey! Unatakiwa na adabu mbele ya Mungu wako. Nisikize kwa makini. Kwa baada ya pale unakuja umemkemea adui, umemwomba Mungu amuondoe adui, anasema kwa kuwa ufalme ni wako. Unarudi kuabudu tena, Baba Yesu Kristo ndiye Bwana. Uko kwenye magoti, uko kwenye maombi, mama Bwana Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Unaomba huku unaomba. Anaendelea anasema na nguvu. Baba, nguvu ziko kwako. Nguvu ni za Bwana, hakuna mwingine mwenye nguvu. Yesu Kristo alipewa nguvu zote, siogopi kitu. Kisha anasema na utukufu, utukufu upewe Bwana. Naweza kuanza kuimba utukufu pewe Bwana, apewe Bwana. Kisha anamalizia anasema hata milele. Baba, nakushukuru kwa sababu ni wa milele. Maombi haya, ngoja nikwambie kitu. Napenda nitaenda kufundisha. Naomba nikwambie kitu. Unaweza kuomba masaa 5, unaweza kuomba masaa 10, unaweza kuomba masaa 30, unaweza kuomba siku 5. Maombi hayo ni makubwa na mapana, yanatokana na muda ulionao kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo muda wa kuweza kukaa mbele za Bwana unatokana unataka nini? Ndipo Bwana Yesu alipowafundisha. Natamani leo baada ya somo hili usiwe mtu wa kupayuka payuka tena, bali ukawe ni mtu ambaye unaomba kwa kadri ya namna ambayo itakusaidia. Sasa kwa nini tunatakiwa kujua namna ya kuomba? Tuangalie kitabu cha Luka 22 mstari wa 39 mpaka 46 tunapoelekea mwishoni. Luka 22 mstari wa 39 mpaka 46. Anasema Luka 22 mstari wa 39, anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa. Kumbe Yesu alikuwa anaenda mlima wa Mizeituni. Mako sehemu ya kuomba kwako unatakiwa ujue. Inawezekana nyumbani kwako kuna vurugu, toka nenda kakae, nenda katembee porini. Tulia mahali ambapo pana kelele. Na hata mtu kama atakuja kusemesha wakati umeanza kuomba, yani mzuie kwa kia zote. Usiruhusu mtu akudisturb kwenye maombi. Never. Na asijue kama unaomba, unaongea na Mungu wako. Ni wakati wa kujificha. Ndio maana Yesu alikuwa anajificha. Anasema wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Sikiza kwa makini, tuendelee. Alipokuwa mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Sikiza kwa makini. Aliwaambia nini? Ukikutana na Mkristo na majaribu mengi, mara ugonjwa huu, mara ugonjwa huu, mara ugonjwa huu, huyo mtu haombi. Ni Mkristo wa hovyo. Wala sikufichi. Leo nakwambia ukweli. Kwa sababu nikudanganya nitakuwa sikusaidii. Nisikize kwa makini. Ina maana majaribu wengi watu wanayapata mengi magumu ni kwa sababu hawaombi. Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Sikiza kwa mbele, endelea. Sikiza, nasemaje? Sikiza kwa makini. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Akafanya nini? Akusema alikuwa anatembea tembea. Anasema akapiga magoti akaomba, mlima wa Mizeituni, porini. Sikiza kwa makini, tuendelee. Akasema, e Baba, kama alivyotufundisha. Akasema, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini sio mapenzi yangu bali yako yatendeke. Endelea. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Endelea. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, akazidi sana kuomba. Aliishia sehemu ya kwanza tu, e Baba, Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe, jina lako libarikiwe. Anaendelea, akazidi sana kuomba.
Anasema hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Endelea. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Sikiza kwa makini. Mtu anayelala usingizi, majaribu hayamkosi. Shetani anakupiga kama za mchana. Endelea mbele. Anasema akawaambia, mbona mnalala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Mara ngapi anawaambia? Ya pili. Msije mkaingia. Sasa sitaki kwenda kwa sababu ya muda. Unakumbuka alikuwa na kina Petro pale. Unakumbuka kati Yesu anataka kuteswa msalabani, Petro alifanyaje? Walipoenda kule kwenye mateso, alikuwa na Yesu, Petro alifanyaje? Aliulizwa, wewe unamjua huyu? Sijawahi hata kumuona huyu jamaa. Amekaa naye miaka 3. Wakasema mbona hata unavyoongea unafanana fanana naye? Akasemaje? Nyinyi msiletee balaa hapa. Huyu mnasema ni Yesu. Yesu ndio nani? Simjui, kwa sababu ya kuomba. Kwa sababu ya kuomba. Usipoomba majaribu yanapokuja, maisha yamejaa majaribu. Kama sio mwombaji na hujui kuomba, naomba nikwambie majaribu yanakufyeka kama mchana kweupe. Wengine ujanja wetu hapa, mahitaji Mungu anafanya, mambo mbalimbali Mungu anafanya kwa sababu ya maombi. Ukiniambia kuhusu kuomba mimi nitoi. Huduma sio kuja hapa kuhubiri katika jina la Yesu, amen. Nani kudanganya? Sio huduma. Huduma ni chumbani kwangu nafanya nini? Huduma nikienda porini naenda kufanya nini? Ndio nakuja hapa naongea na watu, Mungu anagusa mioyo ya watu. Vinginevyo hamna huduma. Hakuna mtu anaweza kutengeneza huduma kwa njia ya kuja kwenye madhabahu kwamba leo naenda kuhubiri. Unajua mimi nimesoma soma, eh? Naanza kuhubiri udokta wangu, naanza kuhubiri sikio sheria yangu. Nitaongea maneno tu ya ambayo yakusaidii wewe. Lakini nikienda kwenye magoti, mfano neno la leo, tangu Jumatano Mungu akaongea na mimi akasema kawafundishe watu namna ya kuomba. Nikamwambia kuomba, mbona unajua? Akaniambia nenda kawafundishe. Alhamisi Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha mimi. Ijumaa naingia kwenye magoti Roho Mtakatifu. Leo asubuhi nimeamka leo kwenye saa 9, nimelala kwenye saa 5. Nimeamka kwenye saa 9. Napiga tu magoti, Roho Mtakatifu ananiambia kaongeze na hiki. Na kuuliza na kufundisha namna ya kuepuka majaribu. Kwamba kuna namna ambayo unawasiliana na Mungu kule juu, alafu mambo yanatokea huku chini. Vinginevyo naomba nikwambie huwezi kuendesha huduma. Unakwama. Hakuna cha maana utakachokifanya. Sasa nisikilize, Petro akamkimbia bwana wake. Pamoja na kama amekaa miaka 3 na yeye. Ndio maana hata niko katika kanisa, ninajua mtu ambaye sio mwombaji, ikitokea dhiki ndogo kwenye kanisa wa kwanza kutimka. Lakini mtu mwombaji atavumilia. Mtu mwombaji atakaa, atamsubiri Bwana aweze kumtoa pale alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kitu kimoja cha msingi. Aina za maombi. Aina za maombi ambayo ndio neno la mwisho. Lakini ukipata muda kasome Luka, Mathayo, Yohana 17, inaeleza jinsi Yesu alivyoomba. Imejaa kurasa 2, maombi ya Yesu. Imeeleza vizuri sana jinsi Yesu alivyoomba, jinsi kutumia sala ya Bwana. Yesu mwenyewe alitumia sala ya Bwana, akaomba masaa zaidi ya 12. Natamani ujifunze Yohana 17. Lakini kwa kumalizia, nisikize kwa makini. Kuna aina kubwa 5 za maombi au kusali. Aina kubwa ngapi? 5. Aina ya kwanza ambayo nimekufundisha leo ni maombi binafsi. Haya ndio maombi yenye nguvu. Yaani haya maombi ya kuja kanisani tuombe sasa, haya ni maombi ya kupoteza muda, sio kupoteza muda, yana nguvu kidogo, sio sana. Lakini maombi ambayo utatoka hapa utasema jioni leo lazima nitafute muda wa saa 1 nikakae na Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, unamwabudu Bwana, unamtukuza, jina lako litukuzwe. Unaenda kwenye maombi yako mpaka hatua ya mwisho pale. Yale maombi ndio yana nguvu na uyafanye kila siku. Naomba nikwambie, ukinisikiliza leo katika jina la Bwana aishivyo, ukinisikiliza leo na ukaenda kuyafanyia kazi, utashangaa kuanzia hapo maisha yako yanakuwa mepesi. Majaribu mengi yanapokuja yanakutana na tayari ukuta wa Mungu umekutetea. Lakini usipofanya hivyo, naomba nikwambie wazi, utaona Ukristo mchungu. Utakuwa kama Petro. Utakuwa mtu ambaye ni wahovyo kila siku. Lakini Mkristo ambaye anajua kuomba kwa muda wake binafsi, ndio maana akasema unajifungia chumba chako cha ndani wewe binafsi, yani ukae na Mungu muda wa kutosha. Hiyo ni maombi ya kwanza, maombi binafsi. Kwa hii sana ndio kufundisha, sio maombi ya jumla, ni maombi binafsi. Ndio Yesu alipowafundisha wanafunzi wake. Kwa sababu Yesu alipokuwa anaponya watu, alipomaliza kuponya akaenda kuomba maombi binafsi. Ndio maisha aliyokuwa anaishi. Alipomaliza maombi binafsi, nguvu za Mungu zikawa nyingi kwake, akaenda kufanya miujiza.
Maombi ya pili, aina ya pili ya maombi ni maombi ya kanisa. Tunapokuja hapa, sema Baba kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Ni maombi ya pamoja, ya umoja. Mathayo 18:18 anasema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakalolifungua duniani na mbinguni. Kwa tukisema Baba kwa jina la Yesu, tunaamuru pamoja, tuko pamoja. Hii inasema mtakalo, sio wewe. Hajasema utakalo, amesema mtakalo, manake mtakuwa ni watu zaidi ya mmoja. Ndio maana maombi mengine inabidi umuite na mwenzako. Bwana, hebu nisaidie kwenye maombi yao. Mtafute mtu ambaye ana kifua ambacho kinapoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajulikana tu wana friji ambazo hazigandi. Unaombea matatizo yako na anaanza kuyasambaza. Bwana, usije ukadhubutu. Mtu kama huyo mkimbie kama ukoma. Ni mtu wa hovyo kabisa duniani. Mtu ambaye hawezi kutunza siri za watu. Ni mtu ambaye atakuharibia. Lakini kuna watu najua huyo anajielewa. Bwana, tuna jambo hili, tushirikiane pamoja kwa sababu umepewa mamlaka kuomba pamoja. Kwa wanaposema sema Baba kwa jina la Yesu, maana yake sema Baba, naona sema Baba, tunaomba kwa pamoja, tunafunga nguvu za giza mahali hapa. Tunamkemea shetani, mamlaka za giza zinataka kufa kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa pamoja, tunafunga. Hayo ni maombi ya pamoja. Hayana nguvu sana, lakini ana nguvu. Hayasaidii sana, lakini anasaidia. Maombi ambayo ni ya msingi ni yale binafsi. Aina ya tatu ya maombi. Nimekwambia ya kwanza ni maombi binafsi. Ya pili ni maombi ya pamoja, ambayo inaweza kuwa ni kanisa tumeamua tunaomba, jamani sasa tuombee kwa ajili ya Mungu tupa baraka. Tunaomba pamoja, tunaongozana. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya tatu ya maombi ni maombi ya mamlaka. Ngoja nikwambie, leo tumbo likianza kuniuma hapa, kwa sababu Yesu alisema kitabu cha Luka 10:19, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui na hakuna kitakachowazuru. Sihitaji kwanza kusema Baba yetu uliye mbinguni. Nasema tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe ugonjwa ndani ya tumbo langu, ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Unaondoka. Kwa sababu nimepewa mamlaka. Polisi wa barabarani anaposimamisha gari hahitaji kusema naomba nikufungulie standing order, sijui namba 5, sijui kutokana na polisi, maelekezo ya polisi, jeshi kuu la polisi, ukurasa wa 25. Yeye anakwambia tu, hey, ananyosha mkono, anakwambia paki gari pembeni, naomba leseni. Hahitaji kusoma chochote. Ndio ulivyo Mkristo wewe. Kuna vitu Mungu amekuachia. Kwa mfano, anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuna magonjwa yanakuja unashika tu kichwa. Baba, katika jina la Yesu naamuru ugonjwa pona. Hii sio Baba yetu aliye mbinguni tena, usije ukachanganya dozi. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu ana mapepo, sio unaanza Baba yetu aliye mbinguni, pepo litakuua wewe. Unasubiri uanze Baba yetu aliye mbinguni. Pale ni Baba, katika jina la Yesu naamuru pepo ndani ya mtu huyu, toka. Anasema mnakemea pepo, umepewa mamlaka. Lakini tukemee pepo kusema pepo toka, toka. Unasimama kama askari. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka. Amesema mapepo akawapa mamlaka kufanya nini? Kukemea. Magonjwa akawapa mamlaka nini? Kuponya. Kwa swala la magonjwa, mapepo katika injili mpya, katika injili ya Yesu Kristo, yani baada ya Yesu kuja, alimaliza msalabani. Hizo unakemea, unavunja kwa mamlaka uliopewa. Hayo ni maombi aina ya tatu. Ndio maana Petro na Yohana walipokuwa wanaingia katika mlango wa mzuri, wakamkuta mtu amekaa pale miaka mingi kakilema. Wakamwangalia machoni mwake, wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama utembee. Hawakusema Baba yetu uliye mbinguni, wanaanza kuomba. Hiyo hapana, sio hivyo. Nataka nikufundishe njia, ombi la tatu. La kwanza nimekwambia maombi binafsi, haya ndio Yesu aliyotufundisha. Ya pili nimekwambia maombi ya kanisa pamoja. Tunakuwa na prayer points za kufuata pamoja, tunaenda kama kanisa, tuna mamlaka. Ndio maana kanisa likiwa na msimamo mzuri, mtu akifanya fyoko fyoko kwenye kanisa, mkimlani, amelaniwa milele. Kuna vitu vigumu sana kwenye makanisa, ila tufanye hivyo kwa sababu umepewa mamlaka. Ukimfungia mtu maisha yake, unamfungia milele, hawezi kwenda kokote. Hata afanyeje, atakuwa anacheza cheza mpira tu. Ni kitu sio kizuri, lakini kanisa lina nguvu sana mnapokuwa kwa pamoja. Aina ya nne ni maombi maalum yanaitwa kunena kwa lugha. Hii nitafundisha vizuri wiki ijayo, naomba usikose. Ni maombi ambayo unakwenda kwa mtu Unakuta umeingia sehemu kuna matatizo, umeingia mahali inabidi uingie kwenye kunena kwa lugha. Rabo shakari ndarabo zebo lemozia kalende rebosha makosa huda bona redu la de jwanda la zigala riga moshengo nazwa komaliza geroma sehunda la duna mtakatifu. Kwa Mungu amekupa kipawa hicho. Kitabu cha Wakorintho sura ya wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 amesema vizuri kabisa. Anasema kipawa cha kunena kwa lugha ni kipawa. Kuna wakati kuna maombi huwezi kuomba, unaingia kwenye sehemu ya kuomba, nimekwambia anaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, ngoma zina ngoma. Unaingia kwenye mkutano mkubwa, unaingia kwenye chumba unasema sika rabo jinda rabosa ekoriande rema sika rato robo jake robo rako masio kore. Sio kwa ajili ya mtu, ni kwa ajili ya Mungu kusikia. Hii anayesikia ni Mungu peke yake, hutaki kusikia wala kuelewa, hayakuhusu. Biblia inasema na Roho mwenyewe hutusaidia kuomba kwa namna usiyoweza kujieleza. Roho mwenyewe hutusaidia kuomba, kwa anakusaidia kupa lugha ya kuongea ambayo hakuna shetani anaweza kusikia. Ni wewe na Mungu tu. Sasa natamani, anasema natamani kila mtu aweze kunena kwa lugha. Mimi naweza kuongea lugha zaidi ya 5 nikiingia kwenye maombi. Naweza kwenda hatua ya kwanza naenda kwa lugha fulani, naingia hatua ya pili naenda katika lugha nyingine. Naweza kwenda masaa 3 kwa lugha. Natamani kama kanisa muweze kujua. Hii sio kwamba unafundishwa, ila unapomuomba Mungu umejitakasa. Kwa wale ambao wanataka kwenda katika hatua hiyo, Jumamosi usikose maombi. Jumapili kuna watu watapokea nguvu za kunena kwa lugha hapa. Natamani kila mmoja aweze kunena kwa lugha, sio mimi peke yangu au mtu fulani peke yake. Na nimetoa mfano kwa mtu ambaye hujui kwamba alikuwa anafanya hivyo, lakini anakwenda katika hatua hiyo. Nataka ujue namna ya kwenda. Hiyo ni lugha ya mbinguni. Na Yesu alisema kwamba watakao, hem, tusome kitabu cha, unajua kuna tunaweza kusema kichwa kunielewa. Hem, tuende kitabu cha Marko sura ya 15, 16 kuanzia mstari wa 15. Sikiza kwa makini. Marko kuanzia mstari wa 15. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mkafanya nini? Sikiza kwa makini, endelea. Endelea. Anasema aaminie na kubatiza ataokoka, asiyeamini atafanya nini? Endelea. Anasema ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Watasema kwa lugha. Kwa sio anakufundisha kitu kigeni. Riba sekorianda reba shukodara ndaraboza remozi ya gonarina hosha kauria zena labote ekoria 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 rabashindo roboza. Watanena kwa lugha mpya. Nilipookoka mwaka 88, haikupita muda, mwaka 90 nikaanza kunena kwa lugha. Nikawa nabadilika kujifunza, napata lugha mpya tu. Kila nikitoka nikiingia kwenye maombi napata lugha mpya. Kwa sababu kuna nguvu unaipata kunena kwa lugha. Kuna wakati unaamka usiku, huwezi kwenda na Baba yetu aliye mbinguni, unapiga lugha tu moja kwa moja. Unakamata ulimwengu. Hapo shetani hana namna, anakushangaa unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kila mmoja akaweza kunena kwa lugha. Jumapili ijayo jiandae, mwambie Baba, nahitaji nikimaliza ibada niweze kunena kwa lugha. Tusimame.